Hello, watu wa Mungu. Hakuna mwanadamu nusu. Ni ukweli usiopingika. Kila mwanadamu ameumbwa akiwa kamili kabisa. Ndiyo, ni watoto, ebu tazama. Wanajishughulisha, ndiyo. Ni uwezo ambao Mungu alipoumba mwanadamu aliuweka kwenye ufahamu wake ili mwanadamu huyo awe ni mtu mwenye uwezo wa kufanikisha mambo kama tunavyoona hapa. Tazama, wanashughulika, wanachakalika, wamepalangana kufanikisha jambo lao. Wanapika ugali, mwingine anapika mboga mboga, mwingine anatwanga pare, mwingine anasonga ugali, mwingine kama tunavyoona wanashirikiana. Hapo kuna kina dada, kuna kina kaka, wote wanafanikisha jambo lao kwa pamoja. Hakuna anayetegemea mwingine, hakuna anayetegea mwingine, hakuna golikipa, wote ni wachakalikaji. Tazama, ni watoto ndiyo, lakini wanafanya maajabu, pengine zaidi ya watu wazima baadhi yao, kwani tumeona jamii kubwa ya kina dada wamekuwa ni magolikipa, wamekuwa ni watu tegemezi kabisa, wakitegemea kina kaka ndio wapalangane na kuwaletea mkate wa kila siku. Lakini tangu awali haikuwa hivi. Mfano mzuri ni kama tunavyoona hapa. Wote wanachakalika, wote wanapiga kazi. Ndiyo, kuna vifaa vilivyofanikisha mambo kama hayo. Tuone kwa pamoja, tutafakari pamoja. Mi naona kuna chombo, kuna sufuria hapo kubwa na ndogo, kuna mwiko au kijiko kwa ajili ya kugeuzia chakula. Nafikiri na mafiga. Kuna machupa ya mafuta hapo. Wamewaza nini? Nani kawasaidia kutafakari hivyo? Wametoa wapi masufuria? Wametoa wapi maji kwa ajili ya kufanikisha jambo hilo? Ndiyo, ni watoto, lakini wana uwezo wa kufanikisha jambo ambao uwezo huo asilimia kubwa ya watu wazima uwezo huo umeshapotea. Tazama, kwa sababu wana uwezo wa kufanikisha jambo, wamefanya juu chini mpaka wamepata sufuria la kupikia, wamefanya juu chini wamefanikisha unga wa kupikia, wamefanya juu chini wamefanikisha kijiko au mwiko, wamefanya juu chini wamefanikisha unga kwa ajili ya kupikia. Ndiyo, ni watoto, lakini wana uwezo wa kufanikisha mambo. Ni uwezo ambao Mungu aliweka kwenye akili za mwanadamu. Ndiyo, wengi wao uwezo huu umepotea. Je, umewahi jiuliza watu wengi wanaopita katika elimu huwa wanapoteza uwezo wao wa kawaida kabisa wa kufanikisha mambo? Lakini pia tumeona sheria zikipindishwa pindishwa, tumeona watu wanapoteza uwezo wa kufanya kazi. Tumeona sana katika jamii zetu watu wanaenda kutafuta elimu au kuongeza elimu za juu, lakini wakirudi wanarudi wamepoteza uwezo wao wa huu kama huu wa kufanikisha mambo. Kwa hiyo wanatoka kule wanakuwa tegemezi, kitendo ambacho kinakuwa ni fedhea kwa wazazi na kwa jamii na nchi kwa ujumla. Tafakari pamoja nami. Tafadhali, klipu hii Itume au share kwa watu wengi ili wafikie kwa ajili ya kukomboa fikra za watu walioharibiwa na mazingira na jamii, elimu na kadhalika. Amen.